Haya, yupo Kariakoo Lupokela na huyu hapa kwenye wino mzito.
Katika haya ambayo. Asante sana bwana studio kwa kunikaribisha. Sasa mimi leo nilipofika tu hapa, wadau wakanunua bagio wakaniambia Lupokela, sikiliza. Leo utakuwa unafanya kipindi huku nakula. Nikamwambia bwana mimi kwa nani? Twende ili uone unatafuna kidogo uchangamshe mambo yaende vizuri. Na kwa nini wamefanya hivi? Wananiambia nione ladha ilivyokuwa nzuri kwa vitu vya ndani, si ndio maana yake au?
Ndio maana yake vitu vya asili.
Vitu vya ndani.
Vitu vya ndani.
Sio tena vya kuagiza.
Viko hapa hapa tu.
Acha bwana mwenyekiti.
Kweli kweli.
Haya bwana, nikaribishe basi mimi nianze mambo yangu.
Wajumbe, kama mnavyojua leo siku ya Ijumaa tunamkaribisha mchambuzi wa magazeti kaishafika. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuchambua magazeti. Karibu kwenye kijiwe chetu cha Raha Square.
Asante sana. Bwana, mimi naitwa John Lupokela, asante studio Samson Chaza, lakini pia Kisa Daniel, na mimi niweze kupita na wino mzito kuweza kufahamu ni yapi ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku ya leo, lakini ni yapi ambayo wafanyabiashara wanazungumza bana juu ya yale yaliyoandikwa kwenye haya magazeti. Wino mzito mubashara unatokea kijiwe cha Raha Square hapa Kariakoo kwa wafanyabiashara. Na kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi kupitia redio yake anatamani kutushuhudia, basi asipate shida. Aje YouTube, tuko live kabisa. Wewe andika EastAfricaRadio pale YouTube, unatupata na utatushuhudia katika haya ambayo utakuwa unayasikia. Kwa njoo YouTube, andika EastAfricaRadio, subscribe pale, utakuwa unatuona. Karibu sana bana. Sasa story kubwa mjini sasa hivi ni kuhusiana na Kariakoo. Hii ndio story kubwa mjini sasa hivi, mara baada ya mheshimiwa waziri mwenye dhamana upande wa viwanda na biashara kutoa tamko kuhusiana na msako mguu kwa mguu kuingia Kariakoo, lakini pia baada ya kupokea ripoti tukasikia yale ambayo yamezungumzwa. Wafanyabiashara ndio hawa niko nao. Bwana, naomba magazeti yangu. Hii story ndio mimi naanza nayo kwa sababu ndio story kubwa mjini. Huyu hapa, ngoja tumwanze na huyu. Umeona huyu jamaa huyu? Huyu hapa chini. Huyu tumweke juu. Sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele kabisa, udanganyifu wageni Kariakoo waanikwa. Tu bwana, yabainika wanatumia taarifa binafsi za Watanzania wageni au mwenyekiti. Na mimi wakati nakuja hapa nimekuta mjadala mzito kweli kweli. Na mjadala huu ni kuhusiana na hili hili, udanganyifu wageni Kariakoo waanikwa. Kamati iliwasilisha, Jafo azungumza kitu. Na gazeti hili wenyewe pia limeandika, sawa bwana, serikali imesema imebaini udanganyifu unaofanywa na wenyeji kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo, Dar es Salaam. Tuanzie hapa bwana mwenyekiti, kuna watu kumbe wanashirikiana na wageni na ni udanganyifu unaanzia kwetu wenyewe ndani kabla ya wageni. Hili mwenyekiti utuchokezee kidogo, limekaaje hili? Mbona kama mimi sielewi? Maana juzi na kwenye ile wakati watu mnapata kidogo wanasema hafla maalum na Mheshimiwa Rais, lilizungumzwa wageni tu. Sasa hivi linaletwa tena na wenyeji. Hii imekaaje?
Tunashukuru kwanza, tunashukuru serikali maana tumekuwa tukilalamika muda mwingi. Wachina waliokuwa wengi wanakuja kufanya biashara ya uchuuzi. Na ndio maana sasa hivi serikali wameshajua tumepiga muda mrefu. Sasa hivi soko limesimama kwa ajili wa China wanafanya fursa za Watanzania. Na hawa wenzetu sisi Watanzania kama wenzetu, inatakiwa kisheria Mchina anavyokuja kuwekeza akae godown, asikae dukani. Lakini iliyokuwa wengi wa China wamekuwa ni usumbufu ni mkubwa. Wanatumia ndugu zetu ambao unakuta hana ajira, ni kiasi anampa kama 100,000 kwa mwezi, anasajili ndiye anakuta kuingia dukani. Lakini Mchina anatakiwa yeye akiwa akishaleta mzigo akae godown. Mimi Mtanzania ndio niende kuchukua bidhaa ni supply hao Watanzania wenzetu. Lakini tofauti na Wachina, Akisikia nguo inauzwa shilingi 10,000, Mtanzania analipa kodi. Mkumbuke Mchina, kuna baadhi ya Wachina ambao hawalipi, hawatoi mashine ya EFD. Yeye akishauza anauza moja kwa moja juu kwa juu, lakini Mtanzania analipa kodi, analipa TRA, anaenda akadiwa. Sijawahi kumuona Mchina hapa Tanzania hapa anaenda kukadiriwa TRA na yeye wakati anaduka. Kwa hiyo tunachosema Mchina yeye abaki godown, mimi Mtanzania ndio nichukue mzigo ni supply madukani. Lakini tofauti hawa watu ambao wanatoa vibali migration, sisi tunakuwa tunashangaa hawa watu wanaingiaje, na wakishampa nani leseni au kibali wanakuwa waingii madukani. Kwa hiyo sasa hivi sisi sasa tumeshajua uovu ambao uko kule. Kuna Wachina ambao sasa hivi wamekuja wanakodi hoteli kama wanalala wanafanya kama magodauni. Kwa hiyo serikali kama inatusikia sasa hivi tuko serious, watu wameumia ya kutosha. Sasa hii kitu inatakiwa ifuatilie makini. Mchina ambaye kaingia huku yuko Kariakoo, na kuna baadhi ya Wachina wanachukua vigoli hivi vigoli, anashindana na Mtanzania. Sasa hiyo haiwezi kukubalika. Mamlaka ipo ifanye kitu mara moja na watu tujue kitu, na wakitaka ushirikiano waje Kariakoo, watu wapo wanauza biashara. Kwa hiyo ndio maana unakuta soka alizunguki. Wachina kitu akisikia unauza shilingi 10,000, yeye anauza shilingi 7,000 kwa sababu kadhaminiwa na kule nchini kwao. Kwa hiyo ndio maana watu unakuta imekuwa mzozo wa China wa China.
Sawa. Bwana, malalamiko yamekuwa mengi sana teacher, na wadau wengine wanaotaka kuchangia. Lakini naenda inarudi, naenda inarudi. Hapa tunaambiwa kuna Watanzania wenzetu pia wanashirikiana na hao wageni hapa Kariakoo. Sawa bwana? Natamani kufahamu, sijui wewe kwa upande wako unalitazama kwa namna gani hili ambalo limekuwa likizungumzwa, pamoja na kamati kuundwa ikaleta mrejesho, lakini bado pamoja na kauli ya Mheshimiwa Selemani Jafo, waziri mwenyewe mwenye dhamana, swaiba wangu huenda tukawa naye kesho, lakini bado kumekuwepo na hizi zinazungumzwa na mjadala ni mkubwa sana. Wewe mwenzetu uko wapi?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi. Kinachoendelea sasa hivi ni maoni pamoja na kelele baadhi ya wafanyabiashara wakituhumu wageni. Nilikuwa naomba tutumie neno wageni kwa sababu tunapotaja sehemu moja tutakuwa tunaleta ubinafsi kwamba soko letu limejaa wageni na wageni hawa wanavamia soko letu kwa sababu ya sheria za nchi kuruhusu hilo, kwamba tunapolalamikia baadhi ya wageni kwamba wamekuja wanavamia kazi za wazawa, hii inatokana sana na zile sheria kuwaruhusu wao kufanya hivyo. Lakini pia udanganyifu unaotokea ni kwamba baada ya sheria kuwaruhusu wageni kufanya biashara, elimu kwa baadhi ya wazawa na uzalendo juu ya nchi yao ni mdogo. Ndio manake wale wageni wanaweza wakawarubuni wa wenyeji kwamba watumie udanganyifu wa kwamba kusimama mbele za biashara kuona kwamba wanaofanya ni wenyeji, lakini wenye kumiliki biashara zile ni wageni. Sasa baada ya ripoti kupelekwa kwa waziri na waziri kuipokea, tulikuwa tunaomba waziri pamoja na tume izingatie sana maoni ya yale yaliyotolewa kwa wadau mbalimbali kuhusu biashara, sio Kariakoo peke yake, nchini, nchi nzima, kwamba kuna tatizo kubwa la kazi ambazo zinafaa kufanywa na wenye nchi zinafanywa na wageni, kitu ambacho zinanyima fursa na zinaendelea kuleta tatizo la ajira kwa baadhi ya wenyeji, lakini pia inaendelea kushusha uchumi wetu na kuishusha thamani ya fedha yetu, kwa sababu baada ya wageni hawa kufanya biashara kwetu hawaachi fedha zao nchini kwetu, wanazibadilisha na kuzihamisha. Kwa hiyo kila wakati fedha zinahama kutoka hapa kuelekea nje, na hii inatokana sana wao kuingia moja kwa moja kufanya biashara ambazo zingeweza kufanywa na wazawa. Nashukuru sana.
Sawa, Bwana mdau unasemaje? Hili la issue za wageni.
Asante. Asante. Nafikiri hapo ndo mada kuu, na ikikupendeza ndugu yangu, leo umeleta magazeti mengi, lakini nafikiri hii kwa umuhimu wake na kwa wakati tulionao, ikikupendeza iwe ni hoja kuu, tuijadili kwa mapana na kwa uhuru kadri litakavyoruhusu kwenye muda wako.
Twende kazi. Soma gazeti yote naandika.
Nikienda kwenye kuchangia kwenye hilo, nafikiri kikubwa sana kama Watanzania, Kwanza inatakiwa wote kwa umoja wetu tuwe wazalendo juu ya kuulinda uchumi wa nchi yetu. Lakini jambo ambalo muda mwingine tunaweza tukakosa muunganiko baina ya wananchi na serikali juu ya kuwa wazalendo kwenye uchumi ni kuhusiana na elimu na sheria zinazohusiana na mambo ya wenzetu hao wageni wanaokuja kuwekeza. Mtazamo wangu mimi nafikiri kwa udharura wake kwa wakati tulionao, serikali itusaidie walau kutengeneza, sijui niseme tu vitabu tudogo tudogo au tu vipeperushi, ili Watanzania tujue sheria za uwekezaji zinaruhusu Mchina kuja kuwa na duka Kariakoo. Sheria za uwekezaji zikoje, ili tunavyoona watu wako kinyume na zile sheria ambazo serikali itatupa mwongozo kwenye hivyo vitabu, tujue kwamba huyu yuko kinyume, tuweze kuwasiliana na serikali yetu namna ya kuweza kutusaidia. Kiufupi niseme hivyo, niache nafasi kwa wenzangu.
Tumsikie mdau hapa, alafu tunaenda pale, narudi, inarudi kwangu. Tumalizie wawili wa mwisho.
Asante sana ndugu mtangazaji na Watanzania wenzangu kwa ujumla, habari ya asubuhi. Mimi nafikiri wenzangu wameongea vizuri na wamelitendea akili ili swala ambalo liko mbele yetu. Kwanza, kitendo tu cha waziri wa viwanda na biashara kuunda tume ya kutaka kujua hawa wageni wanafanya nini haswa Kariakoo, ningekuwa mimi Suleiman Jafo na mamlaka yale, ningefunga kwanza maduka. Maduka yote ya wageni yalitakiwa yafungwe. Yakishafungwa na pasipoti zao wasarende. Wakishasarenda basi ndio nianze tume ya kuchunguza walikuwa wanafanya nini. Kwa sababu ukiangalia hata hawa vijana wenzangu hawa maskini hawa wanaorubuniwa kwa kutoa TIN namba zao ni kwa sababu ya matatizo yaliyopo katika familia yao. Amesoma, ana TIN namba, ana kitambulisho cha NIDA, ana ajira, anakuja Mchina, na yule Mchina aliyetakiwa amzuie Mchina asiende kwa huyu mzawa ni serikali. Serikali ndio ilitakiwa iwazuie Wachina wasiende kwa wazawa. Na lingine nalotaka kuzungumza, Mchina atakiwi kuja kufungua godown, kwa sababu yeye anatakiwa aje afungue kiwanda cha uzalishaji, azalishe mali, watu wakaandikishe mali, alete kuwepo na agenti, maajenti wake huku Kariakoo. Unaenda kununua mali kwa agenti Mbeya, Mwanza, kila mahali, si kufungua godown. Swala la godown la kwetu sisi wa Tanzania, kwenda China kuchukua mali na kuja kuweka godown na kuziuza kwa wenzetu. Mimi nafikiri kuna tatizo ambalo linatunyemelea Tanzania kubwa kabisa. Alikuja mkoloni Mjerumani akajenga miundombinu yote, akashindwa vita ya kwanza ya dunia, akatuachia Mwingereza, Mwingereza akajenga majengo, akajenga barabara na vitu vingine ambavyo tunavitumia mpaka sasa hivi. Lakini huyu Mchina anakuja anaingia moja kwa moja. Ndugu wa Tanzania, Mchina ana kila mahali ameweka ili linaitwa sijui dubo sijui nini, dubo la kucheza kamari. Yeye anaweka shilingi 60,000, kesho yake anachukua pesa kitoto ndoo. Jamani, kila anachimba madini, kila kazi anafanya. Alafu ndugu mtangazaji, la mwisho nimalizie, tujue kwamba Mchina yuko kwenye G7, ni super power Mchina.
Wewe malizia.
Mnamruhusuje mtu ambaye ni super power? Na nchi saba zenye uchumi duniani ni pamoja na China. Mnamruhusuje mtu super power aje aingie mpaka uvunguni afagie? Nyie mtabaki na kitu gani? Nyie mtabakia na AK47. Kwa sababu uchumi utakapoparanganyika mtaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, na kuwarudisha ni hao Wachina hao hao watakao upande mmoja na hao wengine watakao upande wa pili. Tumekwisha. Tulinde rasilimali zetu kwa kila njia ambayo kila mtu anaweza. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Bwana, wadau wengi wanaitaka. Ngoja niende nayo kwanza. Tuendelee. Mchungaji alafu tunaenda pale. Mama nayo ulitaka. Mtumishi naenda kwa mabrother pale. Mtumishi.
Naitwa Sevi Godfrey. Nianze tu kwa kusema kwamba kama Mtanzania huwa nashangaa pale ninaposikia kwamba kuna wageni wengi katika eneo hili la biashara, hususan Kariakoo na maeneo mengine ya nchi ya Tanzania. Hivi niulize swali, kwa nini hakuna wageni wengi kwenye siasa, kwamba wameingia hapa wanafanya siasa? Imekuwaje? Mbona mwandishi ungenisaidia kidogo?
Yaani nikusaidie kulijibu.
Naam.
Kwamba mbona kwenye
Kwenye siasa hakuna wageni wengi wanaingia kuja kufanya siasa hapa. Na mimi najua kuna wageni wanatamani siasa za Tanzania. Lakini kwenye siasa hata ukirusha tu message inayoleta tofauti kwenye siasa, saa hiyo hiyo unakamatwa. Mimi naona vema serikali pia iweke nguvu za kiupelelezi, za kijasusi kwenye mfumo wa biashara. Isiache biashara zikakaa kiolela, ambayo ndio msingi wa kujenga uchumi wa taifa letu. Waweke ujasusi unaoweza kupeleleza fanya biashara huyo anaingia anafanya nini, biashara zinaenda vipi, walisaidia hili taifa. Waweke nguvu zile wanazoweka kwenye siasa. Na kitu kingine, mimi nafurahi kwamba polisi wa Tanzania wanaweza kumtazama mtu tu akajua kwamba huyu anaenda kufanya kosa. Wako wapi sasa kwenye eneo hili la biashara? Paka mtu anafungua duka, anatumia jina la Mtanzania, anafanya biashara, anachukua fedha, anapeleka, mara nyingine hazipiti hata kwenye mifumo ya kibenki, anakwepa kodi. Tunaenda, kwa nini tunaenda kiolela holela? Tina, kwa nini isiwe hivi? Haya mambo yarekebishwe, na sio watu wa taifa moja. Wako watu wa mataifa mengi hapa ambao wamevamia, wanafanya biashara zingine mpaka kwenye maeneo ya vijijini kabisa wapo, wanawaumiza Watanzania. Na mimi ninavyoangalia, hata wanaopiga kelele kuhusu hawa wageni bado ni raia tu. Sisikii taasisi yote ya serikali ambayo inapiga kelele kuhusu wageni kwa kiwango cha kutosheleza, lakini raia ndio wanaolalamika wameumizwa. Na mimi niseme kwamba raia pia tusilale, na ingekuwa vema basi serikali iruhusu kama inavyosema ulinzi shirikishi, iweke ulinzi shirikishi kwenye mfumo wa biashara ili tuwakamate hao wageni sisi, kwa sababu tusingeshindwa. Lakini kwamba ukimkamata unaweza kukamatwa na wewe ukaitwa tena ni mvunja sheria. Kwa sababu kimsingi sisi tunawaona wanafanya biashara ambazo hazifai kwa wageni. Wanafanya biashara za kimachinga, biashara ndogo ndogo, mtu anauza, anaweka duka la jumla mahali kama Kariakoo, ni mgeni anauza paka pisi moja. Sasa hiyo biashara inaua biashara za wazawa kabisa. Kwa hiyo ndio
Tayari bwana waziri ameshasema ukaguzi uanze na mguu kwa mguu kuona mambo yanakaa vipi. Kwa nini tunaendelea kulalamika?
ninashukuru kwamba kweli waziri amesema hivyo, lakini baada ya wananchi kupiga kelele na wananchi kupiga kelele, pia jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kuchukua hatua na kuyaeleza haya mambo kwa wazi, ndio ikaundwa tume, ndio hiyo hatua tumefika hapo. Lakini tusisubiri mambo ya kuwaumiza wananchi mpaka wapige kelele. Ziwekwe taasisi za kiujasusi zilizo madhubuti zinazopeleleza kwenye hayo maeneo, kwa sababu nimeona tena kwenye gazeti lingine linasema bidhaa za magendo za zagaa kila mahali. Hili jambo hali naam.
Nataka nikuachie. Lion Fighter. Mimi mawazo yangu bwana hayajatofautiana sana na wenzangu. Shida ya sisi wa Tanzania tumeungwa kwa tabia kwa kulalamika lalamika. Yaani analalamika, lakini ukiwaambia sasa mmelalamika tufanyeje, utabaki peke yako. Yaani ukiwaomba kwamba sasa tushirikiane kwenye hichi mnacholalamika ili tuweze kukitatua, siku ya siku utajikuta huko peke yako. Hao ndio Watanzania nao wajua. Ipo hivi. Hapa kitu cha kwanza cha kulaumu ni serikali. Serikali ndio inayowaingiza hao watu wa China. Sisi kwao tunaenda kwa visa, tunaomba, tunalipia, wao wanagongea airport. Kwa maana ina maana wao wanapewa favor kuliko sisi. Kwa sababu sisi ni taifa maskini. Inakuonyesha kwamba Wachina wanatuhitaji zaidi, tunawahitaji zaidi kuliko wanavyotuhitaji sisi. Kinachotokea hapa ni unafiki. Nataka nikwambie bro kitu kimoja. Mimi hapa alikuwa na miaka 24. Sijawahi kuona migration ananisimamisha. Wala tuonaga namba zao wala tujua wako wapi. Lakini hapa kuna wageni wapo wengi sana, sio Wachina tu. Ila Wachina wamechukuliwa kwa sababu ni ngozi nyeupe. Kuna wautu hapa. Hapa kuna mautu yamejaa kama yote. Lakini ukiwauliza wanasema ni wa Kigoma, si watu wa Kigoma tunawajua. Umeelewa? Kuna wageni wa kutosha hapa wamefungua biashara. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaambie, kuendelea kulalamikia Wachina tukiamini kwamba akishaondoka Wachina sisi ndio tutakuwa matajiri, mimi nafikiri sioni kama ni msaada kama itatusaidia. Tuiombe serikali, kama Wachina wanaingia holela ambao wanafanya biashara badhirifu hizi, au sawa waondoke. Lakini hakuna taifa ambalo linaweza kuendelea kwa kuwafukuza wageni eti wanatuzibia riziki zetu.
Sisi kwanza tuna nature ya uvivu, na kinachorudisha biashara Kariakoo nyuma sio Wachina. Mimi nataka niwaambie, ila hapa watu wanaogopa kusema. Wachina wanachangia, wana msaada wao kwenye hicho, kwamba nao wameingilia biashara zetu, lakini kinachorudisha biashara nyuma Kariakoo ni mambo mengi sana ambayo hapa hakuna mtu wa kudhubutu hata kuongea. Ikikupendeza siku nyingine mimi nitaongea. Asante.
Nilikuwa nataka hapa haya basi. Kabla hajarudi kwangu, maana nitarudia pale kwa ndugu yangu.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Juliana. Mi ushauri wangu serikali katika hili la Wachina au sio Wachina, wageni wote hivi wafanye tena kwa usiri mkubwa. Kuna mwingine anamuona mgeni nyumbani kwake, nyumba ya pili, lakini kumsema huyu na una watoto wako, kesho ndugu yangu huamki, kwa sababu yule mgeni anakuwa na Watanzania ambao wanapata kwake riziki. Mimi nilikuwa naomba serikali yetu, kwa sababu wanachunguzi, wana maaskari wakubwa, wadondoe mtu mmoja mmoja, waweke sanduku la maoni sehemu la siri kubwa sana, watangaze kuanzia Mbeya, Songea, unachokijua kuhusu mgeni kiripoti hapa, uko salama. Watagundua vitu vingi sana, kwa sababu kuna vitu vingi majumbani vinafanyika. Nyumba imekaa giza tu, wanaingia kundi la wanaume kama 30 wageni wanalala, yani haijulikani wanafanya nini kwa mitaani. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba serikali yetu, mnanisikia, undeni vikosi vya siri kuchunguza hao wageni, wekeni simu ya siri kama waziri mwenyewe, kama sanduku la maoni sehemu Tanzania nzima, tangazeni, mtapata watu wengi na uhalifu mwingi sana.
Ndugu yangu ulikuwa unataka kuweka neno? Niliona umenyosha na mkono, karibu.
Lakini mnawafukuza wageni hapa, mbona mnataja Wachina tu? Mbona wageni wa Kongo wapo, wa Komoro wapo, wa Malawi wapo, wa Burundi wapo.
Wewe unataka kusema hicho tu. Sasa wafanyabiashara rafiki zangu, mimi narudishia kitu kimoja. Jamaa pale ameongea kitu kizuri sana brother, kwamba wakati mwingine sisi tunazungumza na wageni, sisi ndani tumeweka ubunifu gani wa kuhakikisha tunapata wateja, au tunanyoshea tu vidole wageni alafu niende kwenye hii za bidhaa feki kila kona na nini? Kwa sababu mimi ninachoamini bwana katibu, ninachoamini ndugu yangu, inawezekana bwana huyo nani sijui huyo nani mnamuita mgeni ameingia na mkokoteni huku Kariakoo, lakini ni ubunifu wake yeye. Wewe umefanya ubunifu gani ili uendelee kutupata sisi, au tunanyoosha hivi? Ticha unataka kuijibia hiyo? Nipe fact nisikie.
Ndugu mtangazaji, naomba kwanza nishukuru kwa kutoa mada nzuri sana. Kinachosumbua sokoni, ukiangalia wafanyabiashara wanalalamika sana sokoni. Lakini wakati nachangia nilisema kwamba wageni wako Tanzania nzima, wako kwenye madini, wako kwenye kilimo, wako kwenye parachichi, wako kwenye uvuvi, wako maeneo mengi sana. Lakini wale wanaoona haraka haraka hapa tunawaona wale wa China walioko Kariakoo. Tatizo moja la Watanzania ni kutokuwa wabunifu na kutokuwa wa kweli. Mtanzania au mfanyabiashara hususan wa Kariakoo, tunachokisema patriotic, ule uzalendo kwetu ni sifuri, uaminifu ni sifuri. Sasa kwa kuwa tunakosa sifa zote za kuwa mfanyabiashara mzuri, sio mbunifu.
John Lupokela atakaporudi tutaungana naye tena. Lakini naona mambo hayajakaa vizuri. Hii ni wino mzito, punde tu narudi hapa na John Lupokela kama atakuwa amerudi. Kama atakuwa hajarudi basi tutaendelea zetu na mambo yetu. Saa 2:40.
Wino nzito.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana Tana. Nasikiliza EastAfricaRadio. You know what it is.
Yo, yo, what it do everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza EastAfricaRadio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Manchester Music. Unasikiliza EastAfricaRadio, usitoke. Oi. Hello, hello.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza East Africa Radio, usiondoke, usitoke, pull up.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara goli, afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia.